Tunatarajia, tumeamini meza, lolote linaweza kutokea. Wagombea tulikuwa 260 bara, wote ni wazuri, hakuna mbaya katika 260. Wagombea wote 260 na 120 wa Zanzibar, wote tuliaminiwa na chama chetu, na wote kila utakayemuuliza anakwambia anashinda, kwa sababu kama chama kilituamini, naamini na wajumbe pia watatupigia kura. Mimi binafsi nimeomba kura na nimepigiwa kura, na muda wa kupiga kura umeisha. Sasa tumeamini meza, taratibu ya chama chetu, matokeo yatakayotoka nitaridhika nayo.
Unafikiri kwa nini unajiamini kwamba wewe ndio utashinda licha kwamba wagombea ni wengi na wajumbe pia ndio ambao wanaamua? Kwa nini unaamini ni wewe? Una vigezo vipi?
Hakuna mtu anaweza akaulizwa wewe ni mjinga akakubali. Confidence unaijenga mwenyewe. Mimi ni mgombea ninayejiamini ambaye chama changu kamati kuu imenichagua kutoka wagombea 1736. Kwa hiyo lazima nianze kusema mimi ndo wa kwanza kushinda, lakini nitakubaliana na matokeo yote yatakayotoka, kwa sababu huu ni utaratibu wa chama. Tulikuwa 260, wote ni wazuri, hakuna mbaya, hakuna wa chini na wa juu, wote tumeomba kura kwa utaratibu mmoja, hakuna aliyependelewa, na wajumbe wamefanya kazi yao. Watakavyokuwa wameamua wajumbe, basi tutaendelea kukitumikia chama.
Ikitokea umeshindwa, itakuwa ina tafsiri gani kwenye safari yako ya kisiasa na ndoto ambazo ulikuwa nazo?
Kwanza mimi nimekuwa mneki miaka 7, miaka 5, na bado mimi ni mbunge, na bado hiki cheo hakinihamishi CCM, hakinigombanishi na CCM na hakinitoi modi kwenye kukisemea chama. Ninaweza kuzungumza kukisemea chama hata kama nikiwa sio mneki, kwa sababu mimi ni mbunge, nayo platform pia ya kuzungumza. Na hata kama sio mbunge bado nitazungumza kama mwana CCM, hasa kwa wale watu wajinga wajinga wanaomtukana rais na wanaokitukana chama chetu.
Na Dr. Bashiru umemuona kwenye mkutano?
Kumuona Dr. Bashiru mimi sichukui mahudhurio ya wajumbe, naye ni mjumbe, ni lazima aje kwenye mkutano wa chama.
Lakini kumekuwa kuna wimbi kubwa la wana CCM especially ambao walikuwa ni viongozi wakiwa wanakosoa baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika na serikali. Vipi, upi ni mtazamo wako kuhusiana?
Serikali zote sita, marais wote sita, hakuna ambaye hakukosolewa. Magufuli alikuwa anachora masikio yamezidi kichwa. Kikwete alikuwa anachora na miguu matege na kipanya. Sasa hawa wana CCM wanaojitoa fahamu, kwenye CCM tuna majeshi, tuna jeshi la vijana, tuna jeshi la kina mama, tuna jeshi la wazazi na tuna jeshi la akiba la mgambo. Sasa unaweza ukaona mgambo tulichachamaa baada ya kuona serikali yetu inapondwa. Tunazo taratibu zetu za chama. Hata wastaafu saa nyingine wanajitoa tu fahamu, kwa sababu unapokuwa limetokea tatizo ama chochote kwenye serikali, tuna vikao kama hivi vya kwetu, halmashauri kuu, kamati za siasa, kusema na kuwaita na kuwarekebisha serikali kuanzia ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya taifa. Tunayo platform yetu ya kuzungumza matatizo, sio mitandaoni.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.